Marehemu Magreth Ahadi Mvyombo mnamo tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2024 majira ya saa 2 kasoro usiku alivyokuwa akitoka kazini kwake kurejea nyumbani, alipofika maeneo nyumbani kwake nje ya geti alivamiwa na mtu asiyejulikana na kukatwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya kichwani na kupelekea kuvuja kwa damu nyingi. Alikimbizwa hospitali ya Kitete na wasamaria wema, majirani na umauti uliomfika akiwa katika hospitali hiyo ya Kitete akipatiwa matibabu.
Tulitoka dukani tunakuja nyumbani, tukafika hapo mbele ya geti. Kila siku ndo tulipokuwa tunashukia, kuna mtu alitokea mbele kama napita kama kawaida, kama vile mtu mnapishana. Mama ndo alikuwa amekaa nyuma, alikuwa tumekaa watatu, wawili na dereva watatu kwenye pikipiki moja. Mama ndo akatangulia kushuka. Kabla sijamaliza kushuka vizuri, nikasikia kama mtu amepigwa kitu, nikaangalia nyuma nikakuta mama ndo amekatwa panga. Na mimi nilitoka hapo sababu hapo palikuwepo giza na ilikuwa mida ya saa 2 kasoro. Ndo nikapiga kelele. Dada aliyekuwa hapa ndani alisikia, alivyosogea huko akasikia sauti yangu napiga kelele namuita. Ndo nikaona nyumba jirani geti limefunguliwa, nikakimbia kuwaita, ndo majirani wakaja wakatusaidia kumpeleka hospitalini. Aliyemkata ni mmoja, mimi niliona mmoja. Yaani alimtokea nyuma, alianza kukata huku kwa nyuma. Kwa mama kusema chochote. Yaani alitenganisha sijui ile ufahamu wa kuongea, mawasiliano ya huku na huku. Akashindwa mama kuongea chochote. Mimi nitoka hapo nakimbia na boda. Alitaka kumsaidia, nasikia akataka kumuinulia panga, akasogea mbali, ndio akaanza kuita msaada.
Tunaaga mwili wa Magreth aliyeuawa kikatili. Nataka niombe jeshi la polisi, maana mko hapa, kila aliyehusika, kila aliyetoa msaada katika hili, wote wakamatwe.
Ndugu zanguni, tukio hili lilipotokea hatujalala mpaka leo. Kitendo ambacho amefanyiwa dada yetu, mama yetu Magreth Ahadi kimetusononesha na sisi polisi. Tuna majonzi kweli kweli, na sisi ni binadamu.
Kamanda, ni watu wangapi ambao mnawashikilia juu ya tukio hili?
Mpaka sasa hivi tunamshikilia mtu mmoja, lakini tunategemea kwamba mpaka kufikia kesho tutafika mahali pazuri zaidi.
Pengine anafahamika kwa majina?
Kwa sababu iko chini ya kiupelelezi, tulikuwa tunaomba mtupe nafasi tufikie hatua ya kiupelelezi na tutaweka hadharani.